Nay, kuna kitu nitaka kusahau. Kuna kipindi hapa katikati ex wako Shamsa aliweka mambo, oh, nimeachika na nini na nini. Lakini kwenye comment kulikuwa kuna ka comment fulani kutana nao, oh, umeachika kwa mumeo kwa sababu ya Nay. Wewe bado unaendelea kudate na Nay. Oh, hivi na hivi Nay. Nay kamtoa Shamsa kwenye ndoa yake. Nay na Shamsa hawajawahi kuachana hata baada ya Shamsa kuolewa. Hebu wewe mwenyewe huyu hapa, una mchango gani kwenye kuvunjika kwa ndoa ya Shamsa?
Mimi Shamsa mshikaji wangu. Hata wakati anaolewa niambia naolewa. Oya, naolewa. Nakwambia safi, jambo zuri.
Umpunguza sauti hapo.
Namwambia Shamsa mshikaji wangu. Mshikaji wangu, ni mshikaji wangu mpaka kesho. For real, huwa tunazungumza. Hata ilifika time alikuwa anaolewa, na aliniambia mimi naolewa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo naenda kwa mke mtu, nikamwambia safi, hongera, kila la heri. Nilikuwa na mheshimu kama mke wa mtu. Sijawahi kuwa na mazoea naye kipindi yupo kwenye ndoa yake. Alivyosema ameachika, niliona, nikampigia simu nikamwambia mwanangu wakati.
Ulifurahi yani?
No.
Mama, ulifurahia hiyo taarifa?
No, sikuachika. Si, yani hiyo sikuifurahia. Cause mimi nimesema ukiacha mahusiano ya mimi na yeye, tulikuwa tunacheka sana. Mimi na yeye tulikuwa washikaji. Sikuipenda. Nikamwambia ilikuwaje? Hakutaka kuniambia cause hiyo ni siri yake mwenyewe. Akasema tu wewe jua tu. This time naendelea na life yangu nyingine fresh. Yeah, hivyo. So mtu anayesema mimi nilichangia Shamsa kuachika sijui nini na nini, hizo ni story tu za watu wanazungumza. Mimi kipindi Shamsa yupo kwenye ndoa yake, sidhani kama hata nishawahi kuongea naye. Sikuwahi kabisa. Kwa sababu nilikuwa namheshimu kama mke wa mtu. Mimi naogopa wake za watu cause mimi sipendi kukaziwa. Umeelewa? Kwa hiyo mke wa mtu mimi hapana. Ndio maana sipendi hiyo, ili nikija kuoa siku moja nikija kuoa, basi nisingependa mtu adeal na mke wangu. Yeah, ndio maana mimi sikuwahi kumtafuta kwa kipindi hicho.
Kwa Shamsa ulimtafuta baada ya kuachika, si ndio? Ona tu kabandika bango pale Instagram kwamba nimeachika, na ukamvutia waya. Nataka kujua sasa hivi kinachoendelea kati ya nyinyi wawili baada ya Shamsa.
Nilimuuliza uko serious au unaendelea?
Kwa na stress hata hivyo, kwa namna moja au nyingine, kama ulipata muda wa kumwambia mama hivi na vile. Nataka kujua nini sasa hivi kinaendelea kati yenu.
No. Mimi na Shamsa tunaongeaga tu kishikaji. Inakuaje shwari? Dogo wa jambo, dogo wa jambo. Watoto wetu wanafanana kidogo. Umeelewa? Huwa tunazungumzaga hivyo mara chache chache sana hata hivyo. Na pia sijawahi kuonana naye. Umeelewa? Ni mshikaji, ataendelea kuwa mshikaji. This time sio cousin, alikuwa cousin zamani. Hakuna kitu chochote. Mimi na mahusiano yangu.
Nani? Na nini naye alishia wapi naye?
Nini ipo kwake? Nadhani ana boyfriend wake.
Na muziki?
Anaendelea kufanya muziki. Yuko chini ya Free Nation.
Hapa hapa Free Nation.
Hapa hapa Free Nation. Soon nadhani yeye muda si mrefu ndio anafuata kurelease ngoma yake. Yeah.
Haya bana, mtazamaji wa Global TV Online, hopefully utakuwa umeridhika. Sijui kama kuna kitu ambacho sijamuuliza Nay wa Mitego ambacho ulitamani kukijua. Lakini kama kipo, naomba drop comment yako hapo chini, alafu mimi nitamtafuta tena Nay next time. Anatoa ngoma kesho, kaa karibu na YouTube channel yake ambayo inatumia Mr. Nay, MRNAY. Kesho kuna kitu kikubwa sana kinaachiwa. Hatujui huenda kasemwa bouncer au ndani katajwa bouncer au ni kitu gani ambacho Nay amekifanya, lakini kaa karibu sana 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 na YouTube channel yake. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikushukuru sana kwa ambao ulikuwa stay tuned na iangalia hii hapa interview kali kabisa kutoka Global TV Online nikiwa na Mr. Nay. Nyuma ya kamera anaitwa Asha Kabuga. Thank you.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele.
Kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.